Kwanza nashukuru mmekuja, tumeshiriki wote kuangalia sehemu ya kuchapa maandiko na makala mbalimbali kwenye taasisi yetu ya elimu Tanzania. Na hii sehemu ya kwanza tu ya ziara ya leo ambayo tunapitia maeneo mbalimbali ambapo taasisi yetu inachapa maandiko ikiwa ni pamoja na vitabu vya kawaida vya shule. Tutaenda kuangalia mahali ambapo wanachapa vitabu vya Braille kwa ajili ya wale wasioona, inabidi wasome kwa kutumia vidole, alafu baadaye tutahitimisha kwenye taasisi yenyewe kwa ajili ya mazungumzo. Na kama mlivyoona kuna kazi kubwa hapa inafanyika. Mmeona hotuba nyingi za budget za wizara mbalimbali zinachapishwa hapa, zinachapwa hapa kwa ajili ya kusomwa. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri sana na taasisi imejitahidi, imejipanga. Lakini bado tumeongea na Dr. Aneth Komba hapa na mwenyekiti wetu profesa hapa. Ni wazi panahitajika uwekezaji mkubwa zaidi. Mpaka sasa hivi uchapaji wa vitabu vingi, kwa mfano vitabu vya darasa la 6 na la 7 ambavyo vimechapwa mwaka jana ili kukidhi mahitaji ya mwanafunzi mmoja kitabu kimoja, tumetumia takriban bilioni 15 kuchapisha nje ya nchi. Kwa hiyo mahali kama Dubai, tunachapa vitabu Dubai, tunachapa India na nchi nyingine mbalimbali. Sasa pamoja na kwamba tunahitaji vitabu, lakini tunahitaji uchumi vile vile. Kwa kuna sababu ya kuwa na uzalendo wa kiuchumi kwa kiasi fulani. Sasa nimeuliza kwa nini hatuchapi vitabu hapa? Kwa nini kila mtu anasema Dubai na upiga mwingi? Na sisi tunaenda kuchapa vitabu vyetu vya watoto wetu huko huko Dubai. Kwa nini tusiupige mwingi hapa hapa nchini? Sababu ziko tatu. Ya kwanza, gharama ya karatasi hapa nchini ni kubwa. Ya pili, umeme wa uhakika na bei nafuu. Lakini ya tatu, hakuna mashine ya kutosha kuchapa mzigo ambao taasisi yetu ya elimu Tanzania inachapa, kwa sababu inachapa vitabu kwa ajili ya shule na kwa ajili ya wadau wengine mbalimbali wa vitabu. Kwa hiyo tutaongea na bodi. La kwanza tuangalie namna ya kuzungumza na wenzetu wa hazina ili tupate unafuu wa kuingiza karatasi ambazo zitatushushia gharama ya kuchapa hapa nchini. Pili, tunazungumza kwa hela zilizotumika tu sasa hivi, kwa mfano bilioni 15 kwa ajili ya darasa la 6 na la 7, na nimeambiwa mashine kubwa zaidi tunaweza tukaipata takriban kwa bilioni 30. Kwa hiyo ni uchumi mdogo tu, kwamba tutaangalia wale wanaotufadhili kwenye vitabu kwamba wanasema watatufadhili endapo tutafanya manunuzi kimataifa. Sisi tutawaambia tutafanya manunuzi ya mashine kimataifa, sio manunuzi ya huduma ya kuchapa kimataifa. Watupe hizo hela tununue mashine kubwa tuje tuchapishe hapa. La sivyo tutaangalia inagharimu kiasi gani kununua mashine hiyo na mahitaji ya uchapaji hapa nchini ni makubwa kiasi gani. Twende benki, tuangalie uwezekano wa kwenda benki tukope, kwa sababu hii ni biashara. Tutachapa kwa ajili yetu sisi, lakini na watu binafsi watakuja kuchapa nchini. Swala la umeme, tunajua serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ambazo zitapunguza gharama za umeme. Uwekezaji mkubwa kwenye umeme ambao unaendelea, matumaini yetu ni kwamba baada ya muda gharama yake itapungua. Kwa hiyo haya mawili ya karatasi ambayo ni bei ya ghali, lazima Dubai hawazalishi karatasi. Dubai hawazalishi karatasi, hawana miti, lile ni jangwa. Kwa hiyo kama wanaweza wakapata karatasi za bei ahueni kuliko hapa, basi tutafanya juu chini tuhakikishe kwamba ndani ya mfumo wetu wa serikali tunaweza tukapata karatasi kwa bei ndogo kama hivyo. Hatuna sababu ya kupeleka hela Dubai kwenda kuchapisha vitabu vya watoto wetu, wanasoma Kasulu, wanasoma Uyui, wanasoma Tandahimba. Tuchapishe hapa hapa kwa sababu na swala la ajira ni swala kubwa sana hapa nchini. Watu sasa hivi ajira tu za walimu, simu zinajaa, kila mtu mwanangu amekaa hajapata ajira. Kwa hiyo hii ajira ya kuchapa tujaribu kuiweka hapa. Na swala la kununua mashine tutaongea na wafadhili, wanatusaidia kutoa fedha kwenda kuchapa vitabu. Na sisi tutawaambia tuko tayari kwenda kwenye manunuzi ya kimataifa, ya ushindani wa kimataifa, lakini sio manunuzi ya huduma, ni manunuzi ya mashine tuweze kuchapa. Lakini vinginevyo nafurahi kwamba kazi inaendelea, kwa kweli jitihada zinafanyika vizuri. Niwapongeze tu mwenyekiti kwa taasisi ya elimu. Haya mengine tutashikana mkono tusonge mbele. Tunao publishers. Publishers ni yule anayechukua na kuhariri kitabu na kukitengeneza vizuri, lakini baada ya hapo lazima upeleke kwenda kuprint. Sasa na hapa kama mlivyoona kuna vitu vingine ambavyo havijawa automated. Umeona kila kina dada wanachukua nani pages zinakunjwa afu wanatupia kwa mkono. Sasa hivi dunia lazima imekwenda mbali, na nimeuliza mtendaji mkuu hapa ameniambia wameenda Ujerumani. Sasa hivi vitu viko more automated, na vikiwa automated ina maana tunaweza tukamaliza kazi kwa haraka zaidi. Tukimaliza kazi kwa haraka zaidi, tutachapa vitabu vyetu Tutachapa vitabu vya Kenya, tutachapa vitabu vya Uganda, tuchape vya Mozambique, tuchape vya... Hakuna sababu ya Tanzania sisi kuwa wanyonge, sisi sio kuagiza vitu kutoka nje, sisi na sisi tuuze nje. Kwa hiyo huduma hii tukiwahi mapema, Dr. Aneth Komba, tutafanya hiyo kazi. Kama wenzetu, kama watu wanaofanya printing hawaendi kuprinti Kenya, ina maana hata Kenya ni bei ya ghali, sio? Ehe. Kwa hiyo sisi hebu tujaribu kuangalia kama tunaweza tukapata hiyo niche, tukafanya hiyo kazi ya kuprinti hapa. Na hilo ni kwenye bei ya karatasi, tuhakikishe kwamba karatasi inakuwa tunazalisha karatasi zetu Mufindi, lakini nyingine tuna import, lakini nyingine kuwa na mashine kubwa zaidi. Najua swala la umeme litachukua muda kidogo, lakini pengine sio muda mrefu sana, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao serikali imekuwa ikifanya na tunajua wote nini kinaendelea. Tunaamini kwamba baada ya muda bei ya umeme itashuka na umeme utakuwa imara zaidi, na stable na wenye utulivu, kwa kazi itaenda mbele. Hali inavyoonekana, swala hili si lingekuwa na faida ya haraka, sekta binafsi ingefanya. Ndio kweli wenyewe. Sekta binafsi mahali penye faida huwa inachangamkia. Ukiona ina sita sita, wanaona labda profit ni ndogo. Kwa hiyo sasa hivi serikali ifanye hiyo kazi, baadaye sekta binafsi ikija tutakuwa ahueni. Lakini kwa ujumla tutajaribu kuchagiza zaidi swala la uandishi, uchapishaji na uchapaji wa vitabu hapa nchini. Uandishi, uchapishaji na uchapaji wa vitabu. That writing, publishing and printing of books in the country. Mtajua kwamba nimeona kamati ndogo inaongozwa na Profesa Penina Mlama, na itakuwa na wajumbe kutoka Zanzibar na bara huku, wanatusaidia namna ya kutafuta waandishi bora wa riwaya. Kila mwaka tutafadhili riwaya moja na tutalipia gharama yote ya uchapishaji na uchapaji. Halafu sasa mwandishi mwenyewe sasa anaweza akauza vitabu hivyo akapata faida, ili tuongeze kasi ya kuchapa vitabu, kwa sababu Tanzania bado usomaji wa vitabu ni mdogo sana, ni mdogo, na mambo ya Twitter, Instagram na nani yazidi kuondoa mwamko wa watu wa kusoma, lakini tukiwa na vitabu vingi vya kwetu tutasoma. Na labda niliseme hili, siku zote watu wakisema utamaduni wa nchi wanakimbilia ngoma, eh? Lakini utamaduni wa nchi ni hadithi, hadithi vile vile, riwaya zinazoandikwa, setting imewekwa, setting labda imewekwa Ndanda, hadithi story ambayo inaangalia utamaduni wa pale Ndanda, alafu wanafunzi wasome. Ni hadithi vile vile. Mtu yuko Kyerwa ameandika hadithi yake nzuri, tukachapisha, watoto wetu wakasoma na sisi wote tukasoma. Ni namna ya kudumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo na zamani ilikuwa ni hadithi zinakwenda kwa mdomo, sasa tunaanza kuandika. Uandishi upo, lakini tunahitaji kusapoti zaidi. Kwa hiyo utamaduni si ngoma tu, na uzalendo si rangi za bendera tu. Uzalendo ni pamoja na kuhakikisha kwamba identity, national identity yetu inakuwa defined na literature, kazi ya fasihi, ikiwa ni pamoja na mashairi yetu, ikiwa ni pamoja na riwaya, ikiwa ni pamoja hata na kumbukumbu, kuandika historia ya watu maarufu nchini kama Sheikh Thabit Kombo, mtu kama Rashid Mfaume Kawawa. Tumeona kitabu cha Mwalimu Nyerere kimeandikwa, lakini wako watu chungu mzima wa Tanzania. Kuna kitabu cha Bibi Titi kimeandikwa na Watanzania na mmoja wapo atakuwa katika hii timu, ameandika Profesa Chambi Chachage na Jacqueline Mgumia kuhusu Bibi Titi. Watanzania wangapi hawajui kwamba yule mwanamama alisimama imara kupigania uhuru? Hiyo ni historia, hiyo inatusaidia sisi kujenga pride ya utamaduni wetu na kutufanya sisi tuipende zaidi nchi yetu. Na hayo tusipoyafanya, alafu tukaona watu wanaangalia tu Hollywood, wanaangalia Bollywood, wanaangalia Nollywood, wakati mwingine tunakuwa tunapoteza kitu. Sisi kwa upande wangu mimi nawashukuru sana wasanii kwenye mziki, kwa sababu wenyewe wamejisukuma, wanafanya kazi kubwa, tunaona wana define mziki unaitwa Bongo Flava, asili yake ni Tanzania, lakini kwenye uandishi hasa wa riwaya, vitabu ambavyo tutavitumia mashuleni, inabidi tuongeze jitihada jamani.
Tunashukuru tumempokea Mheshimiwa Waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Amekuja kutembelea kiwanda chetu, amekiona. Hiki ni kiwanda ambacho kiko chini ya Taasisi ya Elimu Tanzania na kazi yake kubwa kinafanya uchapaji. Na viwanda hivi tulipewa mwaka 2019 kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na tangu tupewe tumevitumia viwanda hivi kuchapa viongozi vya mwalimu vyote kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la 7. Lakini pia tunakitumia kuchapa maandishi yaliyokuzwa, vitabu vya maandishi yaliyokuzwa. Kwa hiyo vyote huwa tunachapia hapa. Lakini leo tumepokea maelezo kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tuangalie namna ya kukiboresha kiwanda ili uchapaji wa vitabu vingine ufanyike kwenye kiwanda hiki. Tumeyapokea, tunaenda kuyafanyia kazi, kuyatekeleza na kuhakikisha kwamba sasa uchapaji wote utafanyika kwenye kiwanda hiki cha Press A.
Kwa mwaka tunazalisha vitabu karibu milioni 3. Kama nilivyosema, vitabu vyote vya kumuongoza mwalimu kufundisha darasani kuanzia la kwanza mpaka la saba tumevichapa hapa, lakini pia vitabu vyote vya maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu kuanzia la kwanza mpaka la saba tumevizalisha hapa. Kwa wastani niseme ni kama milioni 3 kwa mwaka. Vitabu mpaka sasa, nikiongelea vitabu vya kiada darasa la kwanza mpaka la saba, vitabu vinakidhi mahitaji, na kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum vitabu tumegawanya kwa uwiano wa vitabu vitatu mwanafunzi mmoja. Kwa kila mwanafunzi mmoja ana vitabu vitatu. Lakini kwa wanafunzi wale ambao ni wa kawaida vitabu uwiano ni kitabu kimoja wanafunzi watatu.